Zinjibar Online TV, fahari ya Zanzibar.
Kwa hivyo yote tunafanya hapa duniani tuwe tunakumbuka kwamba tumepewa mtihani mkubwa sana na Mwenyezi Mungu. Na kila siku tukiamka asubuhi ndio tunafanya shughuli zetu kabla ya kwenda kulala, tujiulize ule mtihani tuliopewa tumepasi au tumefeli au tumefanya vizuri. Si wengi wetu tuna uwezo wa kufanya vizuri vile ambavyo tunavyoagizwa tufanye, lakini kama angalau basi utafanya vile unavyokuwa na ubiri mashehe wetu, inasaidia. Kwa mimi ninachotaka kusema ni kwamba nimekuja hapa kumuunga mkono mfanyakazi mwenzangu kutoka wizara yetu katika msiba mkubwa uliomfika, na huyu kwangu mimi ni kama mwanafamilia, kwa sababu yule mfanya kaka yake huko tunakoishi anafanya kazi wizarani, anafanya kazi mpaka nyumbani. Kwa hivyo tumeona kama ni mtoto wa nyumbani, ndugu yetu. Kwa hivyo leo kusema kweli tumefiliwa, lakini binadamu kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi Waislamu tunaamini hivyo kwamba tangu tumezaliwa Waislamu tunategemea kwamba iko siku tutakufa na tutazikwa Waislamu. Kwa hivyo kwenye hilo natoa pongezi kwa familia yake kwamba angalau mwenzetu tumeweza kumstiri na tumeweza kuja kumzika leo. Wako wengine bahati mbaya wanakwenda baharini huko hawarudi tena, tunatafuta mwili hatupati, lakini angalau tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kafia mikononi mwetu na tumeweza kuja kumstiri kwa hili.
Naam, mheshimiwa, ni kwamba msiba wa shekhe wetu Al-Habib Sheikh Hussein Hassan Nyundo kwa namna moja ama nyingine ni kwamba tulikuwa naye katika harakati mbalimbali. Unamzungumzia vipi?
Nimeshamzungumza lakini nirudie tu kusema kwamba ni mtu wa kheri, ni kiongozi mwenzetu. Yeye alikuwa kwenye dini, sisi tuko kwenye serikali, lakini wote tunapigania jambo moja la kusimamia na kuwasaidia wananchi na waumini wenzetu kuweza kufanya vizuri hapa duniani na kesho akhera. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwa kweli nimesema kule kwamba amegusa nyoyo za watu, na amegusa nyoyo za watu kwa sababu alikuwa mkweli, hana tabia ya uongo, lakini pia alikuwa akisimamia misingi ya imani, lakini pia misingi ya nchi yetu. Kwa hiyo hayo ndiyo mambo ambayo kwa kweli kila utakayemuuliza atakujibu kuwa anamkumbuka kwa hayo.
Zinjibar Online TV, fahari ya Zanzibar.